فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Assalamu alaikum. Nilikuwa nina swali kidogo, ni ipi hukumu ya mtu aliyeapa jambo la uongo huku ameshika msahafu? Kwanza tukianzia na masala ya kushika msahafu, hili si katika suna. Imezoeleka tu watu kushika msahafu, lakini si kwamba hii ni suna. Na kwa hivyo katika fiqh ya kiibadhi umuman hili jambo halitiliwi mkazo kwamba mtu aape kwa kushika msahafu. Hapana, bali kwamba ni kuapa, anaapa hivi hivi tu, hata ikiwa mbele ya kadhi katika fiqh ya kiibadhi. Taban ukienda katika mahakama leo, mahakamani, hata katika miji ambayo kwamba kuna maibadhi, utakuta vile vile wanashikishwa msahafu pengine, lakini si kwamba ni kitu cha shar'i cha kisharia, ni mitazamo tu baadhi ya maulama kwa kutazama kwamba watu wanaogopa kushika msahafu basi. Kwa hivyo kiapo kinakuwa bila ya kushika msahafu, ndio sunna. Tukija katika swali lako la kuapa uongo, kuapa uongo huku, ikiwa alikuwa anajua kwamba anachokisema ni uongo halafu anaapa, basi hii inaitwa yamin ya ghamus, yamin ghamus, ambayo kwamba imeitwa hivyo kwa sababu inamzamisha mwenye kuwapa yamini hiyo, inamzamisha kwenye moto wa jahannam. Yani yamini ghamus au yamin ghamus ni ile ambayo kwamba inamzamisha mwenyewe katika moto wa jahannam, ile ambayo kwamba anaiapa. Kwa hivyo inatakiwa atubie, na kutubia maana yake ni kujuta na kufanya istighfar. Lakini pamoja na hiyo, wanatofautiana watu wenye ilmu kuhusu yamini aina hii. Je, ina kafara au haina? Wako wanaona kwamba haina kafara, lakini hii ni kauli ambayo kwamba haitendeki kazi takriban. Kauli bora ni kwamba kauli hii au sahihi ni kwamba yamini hii pia inayo kafara. Yani mtu kitachompasa ni lazima ajute, yani atubie, na kutubia ni kujuta na kufanya istighfaru na kuazimia kutokurejea tena katika jambo kama hilo. Hiyo ndio toba yake kwanza, alafu afanye kafara. Lakini wanakhtalifiana katika kafara hii. Wako wanaona kwamba kafara yake ni kafara ya mughalladha, na wako wanaona kwamba kafara yake ni yamin mursala. Mughalladha ni ile ambayo kwamba wanafunga miezi miwili mfululizo, lakini hili halina ushahidi katika Qur'an na katika Sunna, halina ushahidi. Kwa hivyo kauli sahihi ni kwamba atafanya kafara ile ile, na taban mughalladha inakuwa ni matatu, si kufunga miezi miwili tu, inakuwa ama kuachia huru mtumwa, au kama hukuweza ufunge miezi miwili mfululizo, au kama hukuweza ulishe maskini 60. Hiyo mughalladha. Lakini kauli hiyo si yenye kufanywa kazi. Kilichofanywa kazi na ndio sahihi, kauli sahihi ni kwamba kafara yake ni kafara ya yamini mursala, kwa maana kwamba ama ataachia mtumwa huru, kama hakuachia mtu, kama hana mtumwa atalisha maskini 10 au atawavisha. Samahani, siku nimekwambia kama hana. Matatu ya mwanzo ana khiari yake, akitaka ataachia huru mtumwa bila ya kutanguliza hili au hili. Anachotaka atafanya, ataachia huru mtumwa au atalisha maskini 60 au atawavisha. Mmoja katika hilo atakaloweza atafanya lolote. Ikiwa matatu hayo hakuweza, ikiwa matatu hayo hakuyaweza, hapo ndio atakwenda la nne. La nne halifanyi isipokuwa iwe matatu ya mwanzo hakuyaweza. La nne ni kufunga siku 3. Kwa hivyo huyu mtu atafunga, atafanya hivyo, ama ataachia huru mtumwa kama anaye, kama hana, japo kwa kumnunua, kama yupo pahala mtumwa Muislamu, kama yupo. Siku hizi hakuna jambo hilo, lakini tunasema kihukumu tu, tabu kupata mtumwa kwa leo tena. Kwa hivyo atabakia kulisha maskini 60 au kuwavika, ana khiari yake, atafanya chochote anachoweza katika hayo. Hakuweza hayo, ndio atakimbilia katika nini? Katika kufunga siku 3.
mfululizo siku 3, na hapo itakuwa ndo tayari amefanya kafara ya yamini yake. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.